Mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakar Hamad Bakar amezitaka timu za mpira wa miguu za jimbo hilo kujiandaa kushiriki katika mashindano ya kombe la BEKA WAWI Cup mwaka 2025, ambapo mshindi wa kwanza ataondoka na shilingi milioni 2, jezi na mipira miwili. Bakari amesema hayo katika uzinduzi wa kombe la BEKA WAWI Cup mwaka huu huko katika uwanja wa mpira wa Furaha wilaya ya Chake Chake. Mashindano hayo yanatarajiwa kushirikisha vilabu 27 ndani ya jimbo hilo. Amesema kombe hilo ni mwaka wa tatu tangia kuanzishwa kwake na kadri siku zinavyokwenda linazidi kuimarika, ambapo alieleza mwaka huu kombe hilo litazidi kuwa ni bora zaidi kuliko miaka iliyopita.
Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi kwamba kombe hili ni mara yetu ya tatu tunashiriki na tumelianzisha mwaka juzi, na kadiri ya miaka inavyokwenda tumekuwa tunaliboresha mwaka hadi mwaka. Tulivyoanza mwaka juzi sivyo tulivyokwenda nayo mwaka jana, na nikuahidini kwamba mwaka huu kombe hili litakuwa ni bora zaidi kuliko miaka yote iliyopita. Kwamba tunaenda kuboresha kombe hili mwaka huu. Mwaka huu zawadi zitapanda, hata timu ambazo zitapata zawadi pia zitakuwa nyingi zaidi. Badala ya kuanza na timu 8, mwaka jana tulianza na timu 8, mwaka huu tutaanza na vilabu 16 bora vitakavyoweza kuingia 16 bora.
Akisoma taarifa ya mashindano hayo, mwenyekiti wa mashindano hayo Mohamed Said Sud amesema mashindano hayo yameanzishwa na mwakilishi wa jimbo hilo kwa lengo la kuibua vipaji, kujenga umoja na upendo na mshikamano.
Ndugu mgeni rasmi, huu ni mwendelezo wa mashindano haya tukiwa ni mwaka wa tatu sasa, ambapo kwa msimu huu tutakuwa na vilabu 27 katika jimbo la Wawi. Mheshimiwa, nikwambie mwaka jana tulikuwa tuna vilabu 24. Mwaka huu tuna vilabu 27. Na pia nikwambie kuna vilabu ambavyo vimechelewa kuchukua fomu, mara hii tungekuwa na vilabu kama 40. Hii ni wazi kuwa vijana wa Wawi, wazee wa Wawi na wana Wawi wamekukubali kwa 100%.
Katika uzinduzi wa mashindano hayo ya BEKA WAWI Cup, timu ya Mtemani na Mvumoni zilifungua mashindano hayo kwa mchezo wa mpira wa miguu, ambapo timu ya Mvumoni ilifungwa bao 5-1 dhidi ya timu ya Mtemani. Mimi Sabra Salum Haris, Sajuki Online TV.